Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mwenge wa Kaunti ambapo tunaangazia siasa za maandamano zilizoshuhudiwa hapo jana katika baadhi ya kaunti humu nchini, na kuna masuala ambayo mgeni wetu mmoja ambaye ni mwakilishi wadi ya Chinga katika kaunti ya Nyeri ametaja. Na Daktari Kinyanjui, kwa upande wako, mwenzako anasema kwamba hakukuwa na haja ya haya maandamano na haya maandamano yalileta tu vurugu, na nikamuuliza swali, jukumu la kudumisha amani ni la nani?
Jukumu la kudumisha amani kama ilivyosemwa hapo awali na mheshimiwa ni ya kwamba ndio ni jukumu la mwananchi na pia askari, lakini kwa kina ndani, kwa undani zaidi ni wale ambao wamepewa hizo instruments za power za kuwachunga wale ambao kuna hizo silaha ni maaskari. Na kitu ambacho nataka kumweleza ndio nimeona mahali anakosea kwa ufupi ni ya kwamba Rais Ruto ni muhimu sana kwake asisikize wale ambao ni viongozi ambao wamechaguliwa kwa tiketi ya chama yake, ambao wanasisitiza kwa kumweleza ya kwamba usiende kupata mazungumzo na huyo kiongozi mwingine, kwa sababu mtu yote ambaye anataka kuongoza bendi ya mziki ni lazima ageuze mgongo kwa watazamaji ili aweze kuongoza ile bendi, lakini hawezi kuongoza bendi kama amegeuza na kuangalia watazamaji. Kwa hivyo naomba Rais Ruto ageuze mgongo wake, aache kuwasikiza hao ambao walipata hizo viti kwa kutumia chama chake, na asikize wale ambao ni bendi, na hii bendi ni wananchi. Wananchi wanalia, wanasema ya kwamba kuna gharama iko juu sana. Na kumbuka ya kwamba katika siasa, wanasiasa si maadui wa kudumu, wanasiasa si marafiki wa kudumu, ilhali wanasiasa ni watu ambao wanaletwa pamoja na maslahi yao pamoja. Kwa hivyo ninaamini ya kwamba Right Honorable Raila Amolo Odinga akiweza kuketi chini na Rais Ruto waweze kusikizana na waangalie njia vipi tunaweza suluhisha gharama hii ya maisha, sababu hata ukiangalia Afrika Kusini wamesema gharama ya maisha iko juu. Saa hizi ukiangalia dola ukilinganisha shilingi ya Kenya inaenda ikipungua. In fact nakumbuka ya kwamba hata rais wa Tanzania aliweza kusema katika mkutano mmoja ya kwamba ile rasilimali wako nayo, ile reserve wako nayo kama Tanzania kwa sasa iko juu kuliko ya Kenya. Yaani tumefika mahali ambapo Tanzania na jirani wetu ambao walikuwa chini kiuchumi wanaona ya kwamba tunaweza kuwa mahali pamoja na wao. Kwa hivyo kwa ufupi nataka kusema ya kwamba ni lazima viongozi waketi chini, kwa sababu sisi kama vijana, na ukiangalia ile asilimia kubwa katika ile population ya Kenya ni vijana, na vijana hawana kazi, na wale ambao walikuwa wanarusha mawe wengi pale ni vijana. Kwa hivyo lazima waangalie vile ambavyo vijana wanaweza tumika, wapewe kazi, lakini hii haiwezi fanyika kwa sababu fahari wawili wakipigana ni nyasi umie, na nyasi ni sisi vijana, ni wamama, ni watoto wadogo. Lakini hawa viongozi kwa sababu already wamepata lishe yao, wanakazana kuambia Ruto ya kwamba usijaribu kusikiza upande ule mwingine. Kwa hivyo kwa ufupi tunataka kusema ya kwamba rais aeke nta katika masikio yake, ayazibe, aache kuwasikiza hawa, aende asikize viongozi wenzake ambao wamekuwa katika maandamano miaka nenda miaka rudi. Maandamano haya nataka kumweleza ya kwamba ndio sababu amechaguliwa. Bila maandamano hatungekuwa na ile tunasema ni vyama vingi. Kwa hivyo maandamano asioni kama ni njia ya kupoteza pesa. Bila maandamano hangekuwa hapa. Kwa hivyo ni lazima watu wasome historia na waombe baba msamaha, kwa sababu maandamano haya hafanyi yeye mwenyewe, anatufanyia sisi wa Kenya.
Hebu kidogo tu kabla nimpatie Ragalo nafasi ya kuzungumza, kuna jambo ambalo Rais William Ruto alisema kuhusiana na maandamano yanayoongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga. Hebu tusikize.
Haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Mr. Raila Odinga has no reason whatsoever. He doesn't have a reason to terrorize the country with violence, demonstrations, and chaos. I will ensure as president that this country is governed by the rule of law and nothing extra legal, nothing extra constitutional, nothing outside the law is going to be part of what we do as a nation. Tunangojea hii maandamano ya amani tuone kutoka kwa huyu jamaa ambaye hajawahi kupanga hata siku moja maandamano ya amani. Maandamano yote amepanga kwa miaka 40 ni ya fujo. And we have no problem with you organized demonstration. But please, it is your responsibility To work with the police to make sure that the rest of the citizens of Kenya, their lives are not disrupted, their property is not destroyed, their business is not affected. They can go to work, you can carry out your demonstration. Tunaelewana?
Naam, Ragalo, rais hapo anasema kama maandamano yanaweza kufanyika kwa amani basi hakuna tatizo. Mbona maandamano huwa mara nyingi yanageuka na kuwa na vurugu?
Kwa chungu sana nikimwangalia Bwana Ruto akiongea hivyo. Maandamano yamefanyika Kisumu mara tatu. Hakuna chenye kiliharibika hata kimoja.
Lakini jana kuna vingi viliharibika.
Naelewa ndipo naja. Mbona wiki iliyopita hakuna kenye kiliharibika? Walienda mpaka karibu na State Lodge pale, wakapata pamezingirwa, wakarudi nyumbani. Mbona jana? Sababu state ilikuwa imetengeneza kuharibu maandamano. Nitakwambia hivi, mi nilikuwa town saa 2. Nilipofika pale KICC nikapata watu wameketi chini. Walikuwa wameketi pale governor's office. Kuna hizo steps, watu wameketi hapo. Ghafla bin vu anashikwa. Unashika mtu ameketi, amefanya nini? Wandayi unamtoa ndani ya bunge, amefanya nini? Ukishaanza kushika watu bila kurushiwa hata mawe moja, unawafanyia nini? Unapiga Sifuna tear gas mpaka Sifuna akuuliza umerusha ya nini? Umefanya tukifanya nini? Wakati tunacheza tukizunguka mahali kuna ile sanamu ya mzee Kenyatta, ni makosa gani? Unatupiga na tear gas, tumefanya nini? Sasa ndio nakuambia askari jeshi ndio walileta maandamano, walileta vurugu, waona, na wao wenyewe walipanga vurugu iwe sababu maandamano ilikuwa ya amani.
Walileta
Nikwambie kwa nini walitaka kuvuruta Raila katika vita vya jeshi la askari, na wakamfungia Serena. Walipiga gari yake tear gas. Alikuwa amerusha mawe, Raila alikuwa anarusha mawe. Walimwona akirusha mawe ndio wapige gari tear gas. Wakimfungia kwa roundabout ya pale NSSF, wakifungia gari lake, wakitumia gari la polisi kulifungia. Sababu nilikuwa kwa hiyo msafara, alikuwa amerusha mawe ama gari ilikuwa inatupa maji. Wao wenyewe ndio walitaka vurugu. Ujue vurugu ni wao walileta. Raila kwa Kamukunji. Kulikuwa na mawe ilirushwa Kamukunji? Hapana. Askari walikuwa wanarusha tear gas kwa watu ambao wanakimbia nyuma ya gari ya Raila. Hiyo ni vurugu ya nani? Nauliza tu swali ya kijinga, wacha niulize kiujinga because sisi ni wajinga, sisi tunapenda vita. Lakini pale Eastleigh Raila alikuwa na watu wake walikuwa wanatupa mawe. Ulikuwa unapiga na tear gas ya nini? Walipoona watu wamekuwa wengi Mathare, wakaacha. So swali ni askari walienda wakazingira Kibera. Asubuhi unataka kwenda kufanya mambo yako, unakuta kumefungwa. Unafungia mtu kwa nini? Na ni saa 12 asubuhi. Si wewe mwenyewe ndio unataka vita? I mean, askari ndio walichokoza. Mashirima sijamaliza, huyu jamaa anapenda kuongea sana. Naomba
Ngoja utapata fursa nyingine ya kuendelea, maanake umesema kwamba kwa upande wako ni askari na serikali ambao wanasababisha vurugu. Thuku, kwa nini unakataa kwamba si serikali inayosababisha vurugu?
Ona Mashirima, najua kitu moja hawa watu wanafaa kujua ni kwamba tuko na macho, tuko na akili pia. Hapa katika hii station yenu hii TV yenu imejaa picha na kada za video. Hao wanaitwa waandamanaji wakirusha mawe, wanapiga manyumba. Na nikwambie hivi, unaona huyu ndugu yangu Lagaro anadanganya hapa kwa televisheni ya kitaifa. Wiki iliyopita hayo maandamano yalikuwa Kisumu, walienda wakakuta mkutano ya serikali, wakafuruga wale walikuwa kwa mkutano, wakakula chakula yao yote.
walikuwa na njaa.
But we cannot live like that.
Walikula.
Sasa Mashirima, sasa mimi nikija na jana niingia hapa kitchen ya Citizen nianze kuagusha masufuria huko. So jambo ni hili Mashirima, polisi wenyewe hata nataka kuwapongeza because they were very restrained, na walisema nyinyi viongozi Mmetuletea notification yenu kama vile sheria imesema mkiwa mmechelewa, lakini sisi tunataka muweke amani. Mheshimiwa Rais amesema kwa uzuri na umesikia hapa akitaja, anasema sisi tumeangalia hawa watu miaka 40, so tunagojea labda itaanza wafanye maandamano ya amani.
Lakini kusema ukweli, Kiruga, manake mimi mwenyewe nilikuwa barabarani mwendo wa saa 3 na hakukuwa na vurugu yoyote.
For the first time,
Watu tu walikuwa wanakongamana wanaelekea KICC ambapo walikuwa wakutane.
Yes.
Nakuuliza hili swali, iwapo askari polisi hawangerusha vitoa machozi, iwapo hawangezuia watu kuandamana, je, kungekuwa na fujo?
Yes.
Sikiza Mashirima, unajua
Nijibu hilo swali kwanza.
Jibu swali.
Kama hakukuwa na polisi ambao walianza kurusha hizo tear gas na kuwazuia watu
Kurusha.
ngoja nikulete kwa nini,
kuondoka katika maeneo yao na kwenda kuandamana kwa amani kama vile walikuwa wamepanga, je, kungekuwa na vurugu?
ngoja nikulete kwa nini tear gas zikarushwa. Last week huko Kisumu hiyo maandamano, the police were very restrained. Uliona kwa TV hata iko hapa kwenu. Wanasema si tunataka tear gas, bila tear gas hakuna maandamano. Haya, ikafika jana, ngoja, ikafika jana.
Kwa hivyo hivi unasema,
Mheshimiwa Sifuna akaletwa live kwa TV na mko na hizo kada hapa, akisema hii KICC ni yetu.
Yes.
They block into KICC. You know, hata kama wanafanya maandamano, they cannot be allowed.
No.
Ati wakisema tunaingia hapa, ati wanaingia kwa kifua. Hiyo
lakini niliwaona walivyokatazwa waligeuka na
Bwana.
kwa kifua, hawa watu hakuna mtu anakataa wafanye maandamano yao, lakini unaona hawawezi kuvuja sheria, hawawezi kuruhusiwa kuvuja sheria ati juu ya maandamano.
kuondoka.
Unaona jana walienda wakajitangazia ati jana ni holiday, hata kama ni nani. Na Mheshimiwa Rais anasema hata mimi mwenyewe kama rais wa Kenya niko chini ya sheria. Hii nchi iko na vile inaendesha mambo yake kikatiba, na kuna vile waziri amepewa uwezo wa kikatiba wa kutangaza nini holidays. Mheshimiwa Ruto amekuwa naibu wa rais kwa miaka 10 nchi hii. Na akiwa naibu ya rais na yale dhuluma yote alipitia, hukuwahi kumsikia hata siku moja akisema leo hii mimi nimetangaza holiday. Unaona jana ati wanakuja wanasema tumetangaza holiday, hakuna kazi. Unavuja sheria kwa nini?
Lakini
Mashirima, naomba ndugu yangu, nilikuwa pale na inaniumiza sana ukidanganya. Mimi sikuona mtu anarusha mawe. Ule jamaa, ule chairman wa Orange wa ODM kutoka Kibera, huyu jamaa huvaa shanga ya chungwa kwa shingo, alirusha mawe gani? Jamaa alikuwa ameketi chini. Ndugu yangu, nakwambia ukweli, ukweli mbele ya Mungu. Hapa sijakuja siasa ya kupapapapapa kama yako. Tuongee ukweli mbele ya Mungu. Hawakurusha mawe.
Wewe unasema yako, mimi nasema yangu.
Nasema ya Mungu, nasema ya Mungu.
Unasema yako, mimi nasema yangu.
Then wacha nikwambie.
Ragalo na Thuku kidogo, wacha tukubaliane kitu kimoja kwamba awali hakukuwa na kurusha mawe, lakini wakati ambapo vurugu zilianza kulikuwa na watu walirusha
Yes.
Kwa nini
mawe.
Sawa, haya,
Katai.
walivuja?
ukichokozwa, nauliza, ukichokozwa usharushwa kidole jicho, utarudisha na salamu? Walituchokoza Nairobi, tungefanya nini?
Nyinyi,
Tukimbie, tujifiche, tuwarepulse pia sisi. Ya pili, nakwambia ndugu yangu, na hii nakwambia ukweli, huyo mwenye unasema aliteswa miaka 10 akiwa vice president, yeye mwenyewe akiitisha holiday, ni nani ataenda holiday? Naomba wewe mwenyewe sema tuwe na holiday kesho Nairobi, nione nani atakufuata.
hiyo ni uvujaji wa sheria.
Si uvunjaji, si uvunjaji.
Holiday, nani anafaa kutangaza holiday?
Ragalo na Thuku, wacha niwapatie nafasi mpumue kidogo ndio Kinyanjui aweze kuingia na kusema kidogo. Kinyanjui, kwa mtazamo wako, mambo yangeenda tofauti iwapo kungefanyika nini?
Mambo ingine tofauti, lakini kabla mambo yaende tofauti, yani kwa njia ile ambayo inayofaa, ukumbuke ya kwamba Kenya hii imejaa wanasiasa, haina viongozi. Iko na wanasiasa, si viongozi. Sababu mwanasiasa ni mtu ambaye ananawiri katika mashida. Akiona kuna shida, hapo ndo kuna furaha, kwa sababu ataenda kupea watu ile tunasema ni promises ambazo haziko. Kwa hivyo viongozi hawapo. Viongozi ni watu ambao wanakuja na suluhu. Na mimi hapa kama kiongozi nataka kusema ya kwamba Kile kitu ambacho tunastahili kufanya ni kuhakikisha ya kwamba mambo haya ambayo watu wanalalama kuhusu yana haki. Kusema unga imepanda bei, kuna ukweli. Wakisema stima imepanda bei, kuna ukweli. Mafuta imepanda bei, gesi pia iko juu. Ni nani anaumia katika hii swala lote? Ni wale ambao tunaita hustlers. Na kitu ambacho unastahili kuelewa ni ya kwamba chama cha UDA kikiingia katika uongozini ilikuja ni ile mambo ya hustlers, kusaidia wale ambao wako chini, ambayo ilikuwa ni kitu kizuri kabisa, kwa sababu sisi tulikuwa tunaumia kwamba tunasikia kuna wale wabwenyenye wako na pesa wako upande ule mwingine. Kwa hivyo watu wote maskini walishikana, lakini sasa vile waliingia katika ofisi, wameenda wakavua ile koti yao, wakaivua wakaiweka kando. Sasa wakaanza kupatia nyadhifa wale matajiri. Ukiona juzi tuliona zile nyadhifa za CS walipatia matajiri. Sasa hawa maskini ambao ni hustlers, uchungu ambao wako nao sasa wamekimbilia chama cha Azimio. Na kwa sasa nakueleza, wale ambao walikuwa kwa maandamano wengi ni wafuasi wao hustler. Sasa wameona ule ambayo tulikuwa tunamwamini, kumbe hakuwa nyuki, ilikuwa ni inzi imejipaka rangi ya nyuki. Kumbe tukimfuata tukidhani kuna asali, hakukuwa na asali pale mwisho.
Lakini pia kuna wale Kinyanjui watasema mgala muwe na haki yake mpe. Serikali hii ina miezi 7, bado wana muda mrefu wa kutekeleza ahadi zao. Kwa nini msiwape muda waweze kufanya hivyo, ili baada ya miaka 3 ama 2 mseme sawa, mlikuwa na miaka 2, hizi sera ambazo mmeweka hazijatekeleza mambo fulani. Miezi 7 kweli inaweza kubadili kila kitu hivi tu?
Hapo umenena ukweli, na ni ukweli, lazima tuwape muda wafanye mambo, lakini ukumbuke ya kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Na nasema hivi kwa sababu hii, ukiangalia vile ambavyo wameanza kule tunasema ni mguu mbaya. Pesa zile ambazo wameweza kutumia kwa miezi 6 ilisemekana ya kwamba ni pesa ambazo ingetumika na nchi kwa mwaka moja. Hilo ni kosa moja. Kosa la pili, zile vyeo ambazo zilikuwa pale za CAS 23 ni viti ambavyo vilikuwa zimepitishwa ikasemekana wapewe, lakini sasa tukaona viti vimeongezwa zikakuwa 50. Hiyo ni dalili ya mvua ya kwa sababu kama uchumi ya Kenya inazorota, mbona uende upatiane nyadhifa zingine nyingi? Na nyadhifa hazina shida. Wale ambao wamepewa viti tena ndio tena donda sugu zaidi. Unaenda kupatia mtu kiti ambaye alikuwa gavana, mtu ambaye alikuwa mwakilishi wa wadi, mtu alikuwa na viti vya juu. Hivyo viti mbona usipatie yule mtu ambaye hajawahi shika kazi maishani aweze kujipanga? Na kwa maana nataka kusema hivi.
Lakini kabla hujaendelea, nataka tu nikukumbushe kitu kimoja ambacho kilitokea kabla ya uchaguzi mkuu, na nitakupatia fursa nyote watatu muweze kulifikiria. Ukisema kwamba serikali ya William Ruto imechagua watu waliokuwa magavana na kuwapatia nafasi kabla ya uchaguzi. Nakumbuka kiongozi wa Azimio Raila Odinga alitaja watu ambao walikuwa magavana kwamba iwapo wangeingia angewapatia nafasi za uwaziri. Mkilifikiria hilo, hebu tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo Crispin Otieno yupo. Crispin, hujambo? Hapo jana hali ilikuwaje katika kaunti ya Kisii na hivi sasa hali imerejea kawaida?
Naam, si jambo Mashirima. Hapa kaunti ya Kisii hapo jana tukushuhudia vurugu kama jinsi ambavyo hali ilivyokuwa hapo jijini Nairobi na vilevile kaunti mbalimbali ambapo maandamano yalishuhudiwa. Kaunti ya Kisii kulikuwa na hali ya utulivu. Wengine wanasema labda ni kutokana na jinsi ambavyo kiongozi wa taifa Rais William Ruto anatarajiwa katika kaunti hii hapo Ijumaa, na ndio maana wengi ama viongozi wengi walikuwa wanajihusisha tu na masuala ya kupanga jinsi atakavyokaribishwa katika kaunti ya Kisii. Lakini nataka tu kuzungumza na wananchi ambao wamekuwa, kando na kwamba kukuwa na maandamano kaunti ya Kisii, wamekuwa wakilalamikia gharama ama hali ya juu ya uchumi, gharama ya juu ya uchumi. Na nataka tu kuzungumza nao ambao wamefika hapa, tuzungumze kuhusu jinsi hali ilivyokuwa katika maeneo mbalimbali nchini. Tumeshuhudia maandamano. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Kisii, maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea jijini Nairobi?
Naitwa Enoch Onyancha, mimi ni mkazi wa Kisii. Maandamano yalikuwa mazuri kwa sababu yanafanya serikali iwajibike. Kwanza hawa ambao walikuwa wanafanya maandamano wanataka mambo mawili yashughulikiwe. Servers zifunguliwe. Kama huyu rais alichukua kihalali, afungue servers, huyu Raila atosheke kwamba alishindwa. Sijui kwa nini serikali haitaki kufungua servers. Jambo la pili, maisha, hali ya maisha Imeenda juu. Tunataka serikali ishughulikie mambo haya kwa sababu wajibu wa serikali ni nini kwa mwananchi? Serikali inatakiwa kushughulikia mwananchi wa kawaida ili na yeye awe na sababu ya kuipigia kura. Kwa hiyo hatuoni shughuli ambayo inafanywa na serikali vizuri. Ndio sababu hao watu wanaandamana ili serikali ijue kwamba inatakiwa kufanyia wananchi kazi fulani.
Asante sana. Tupate maoni ya wengine hapa. Hebu tuambie unaitwa nani? Wewe maoni yako ni yapi, na labda wewe mbona hamkufanya maandamano katika kaunti?
Mi naitwa Mishaka, ni mkazi wa Kisii na maandamano ya kufanywa, lakini watu wamechoka, watu wamechoka kutokana na gharama ya maisha, unga, mafuta imepanda, kila kitu kimepanda. Kwa hivyo watu wamechoka. Maandamano yalikuwa kiasi, lakini I think in the near future itakuwa ni wataandamana anyway.
Asante. Hebu tuambie unaitwa nani, maoni yako ni yapi kuhusiana na maandamano ya chama cha upinzani?
Kwa majina naitwa Daniel Ochieng, mimi ni mkaji wa Kisii. Mimi ni mkaji wa Kisii. Sasa maandamano ilifanyika vizuri, ingawa ilikuwa na changamoto kidogo kuhusu raia na maskari. Kulikuwa na vurugu vurugu kidogo, lakini njia moja watu wanafaa waelewane. Njia moja ya maandamano ni njia moja ya kupitisha. It's a way of airing your grievances to the government so that the government can understand what you are going through. So there is one thing that government need to put into consideration is that fuel, the price of fuel, it is high. I think when the price of fuel is lowered, yeah, it will cater for so many things. For example, the people have become about the price of unga and so many other commodities that we have around. Yeah, so, yes.
Asante sana. Tupate maoni zaidi. Tunaye kijana mwingine hapa wa bodaboda. Tuambie unaitwa nani, maoni yako kuhusiana na jinsi hali ilivyokuwa hapo jana.
Kwa majina yangu kwanza kabisa naitwa Joseph Oruta. Mimi ni mkaaji wa Kisii County. Kitu ya kwanza kabisa ninashukuru kwa sababu ya maandamano ya jana, maana maandamano ya jana haikuwa ya baba, ilikuwa tu ni ya mwananchi wewe wa kawaida, kwa sababu ya maisha kuwa ngumu. Kwa kwanza kabisa nami napongeza hiyo maandamano, hata kama hatuko yafanya Kisii, kuna sababu hatuko yafanya, lakini hivi karibuni kwa sababu tulikuwa jana ni kama tu kwa kazi, maana ukiangalia hata hapa Kisii hakukuwa kazi, hata watoto sasa hivi wameanza kwenda shule. Kwa hivyo hiyo maandamano nasi tunayaunga mkono kwa sababu ya maisha ya mwananchi wa chini kuwa ngumu. Kama saa hii serikali ya Kenya Kwanza, mimi ninaiwekea makosa kwanza, kwa sababu kama saa hii ukiangalia rais ambaye ametoka uongozini amekuwa na mawaziri 20. Saa hii rais ambaye ameingia ametuletea mawaziri ni 24, ameweka mawasaidizi wao. Sasa hiyo ni kumaanisha kwamba yeye akisema hakuna pesa, lakini ikifika kwa wakati wa kuongeza wakuu wake wala anataka kufanya kazi na wao, pesa inapatikana. Mimi nataka kusema tuko hapo, Jumatatu tuko hapo mpaka tuhakikishe serikali imeingia katika laini yake. Hatupanduki, maana hatutakubali kuumia.
Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa Thomas Mogoro. Yenyewe hapa Kisii tu kufanya maandamano, lakini maandamano ni njia moja ya kutaka kuonyesha serikali ya kwamba maisha imeenda juu. Kitu ingine kama hapa Kisii sisi tunapenda mambo ya ukulima. Tuliambiwa mbolea itakuja kwa bei rahisi. Hiyo mbolea imeenda Rift Valley. Hapa tunangoja mbolea bado hatujaona. Alafu mambo ingine kwa mambo ya kupeana kazi, vijana wako na shida. Tunaangalia sasa vile serikali mzee vile analeta maandamano, sio ati ni maandamano inatakikana. Kitu kinatakikana ni kurekebisha maisha. Alafu mimi kulingana vile nataka kusema, Ruto president wetu atafute mbinu kupata papa, wakae pamoja, waelewane. Mambo ya kusema ya kwamba handshake haitakikani, hiyo sio mzuri. Lazima atafute mzee, wakae waongee, na vile viongozi wa kanisa wamemwambia, hiyo ndio njia. Mambo ya kuwa na msimamo mikali waweke kando.
Asante sana. Asante sana. Na mlivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Umesikia mzee akisema kwamba ipo haja viongozi wa Kenya Kwanza waweze kushirikisha ama kuwaleta pamoja kwa njia ya mazungumzo ili waweze Kupata njia mwafaka ya kusuluhisha matatizo yanayokumba Wakenya nchini. Kwa hivyo tutaachia hapo kwa sasa, tutakuwa tukipata mapumziko mafupi, kisha tutakuwa tunarejea tena na matangazo mengine na mada kuu yetu ya leo.